Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Nilikuwa napita pita sehemu sasa hivi nitakuwa kidogo nawapa darasa kuhusiana na vitu mbalimbali ambavyo nakuwa napita pita navyo kabla hatujaja kwenye story kamili, au sio? Nilikuwa napita pita sehemu leo nikakuta wana discuss kwamba bwana, unakuta kwenye familia yule mzee wa mji au baba mwenye familia pale anapofariki kwenye mambo ya mirathi pale inakujaga kuleta shida, ambapo unaweza kukuta kwamba baba mwenye mji au yule marehemu aliyekuwa baba wa familia amemrithisha mtu mmoja tu katika watoto maybe 6 au 7 au 5 au 4, amemrithisha mtoto mmoja au wawili, wale wengine hajawarithisha. Anasema inasemekana kwamba kuna sababu mbalimbali ambazo zinaweza zikasababisha kuwa hivyo na zile sababu zikapokelewa kisheria. Kwa mfano kama baba alikuwa anaumwa alafu ni mtoto mmoja tu ambaye anamhudumia, kwa hiyo yule baba anaona kumbe hawa bwana wapo kwa ajili ya mali, unakuta anamrithisha yule mmoja tu ambaye anamhudumia. Au baba wale watoto, kuna watoto walikuwa wanafanya figisu ili baba avute mapema ili wao walisi mali. Kwa hiyo unakuta baba anamrithisha hata mfanyakazi wake wa ndani, wale watoto wake, anasema bwana, hawa bwana walikuwa wanachochea mimi kufa, unajua zile. Kwa hiyo unakuta hawalisi mali na kisheria ni inaruhusiwa na mali zitapewa yule ambaye ameandikwa pale na aliyefariki marehemu manake. Kwa weka akilini hilo. Na tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto, comment za watu ni nyingi kweli kweli. Nimekwambia kwamba kila atakapokuwa tunaanza sasa hivi tunaanza kidogo na vitu mbalimbali ambavyo nakuwa nimekutana navyo huko. Hapa bwana, comment za watu zimekuwa ni nyingi baada ya Hamisa Mobetto bwana kuwa ameposti picha yake safi katika muonekano mzuri, amependeza. Watu wakasema kwamba bwana Hamisa Mobetto ndo mdada pekee wa Kinyamwezi ambaye anawawakilisha Wanyamwezi vizuri. Wanyamwezi wanasema kwamba walikuwaga hawana mtu ambaye anawawakilisha vizuri. Mara nyingi walikuwa ni Waila Kitundo, wanasema wao ni wazuri, warembo na nini, lakini Wanyamwezi kulikuwa hamnako mtu ambaye anawawakilisha vizuri. So Hamisa Mobetto bwana amepatikana, na watu wanasema bwana Wanyamwezi anawawakilisha vizuri kweli kweli, mabinti wazuri. Yakaja akasema kwamba hiyo ya kufunguliwa mlango hiyo siku hutafunguliwa utaona upendwi. Kumbe mtu kajisahau. Utadhani kufikiria vitu kwamba utaanza kufikiria vitu ambavyo havipo. Anasema kwamba he is a gentleman but live normal my dear. Anasema kwamba usije kumisi akikuacha, utafute wa kukufungulia usimpate. Hamisa Mobetto bwana kama katoto vile mambo yake. Yakaja akasema narudia tena mara nyingine kuitazama hii video, Hamisa wewe ni mzuri. Yakaja akasema kwamba kama unampenda mdogo wake Hamisa Mobetto. Yakaja akasema kwamba haijalishi kaumizwa kiasi gani na ana umri gani, ila kila mtu ana mtu sahihi wa maisha yake. Ni swala la muda tu kukutana na kuwa katika mapenzi bora na ya dhati yasiyokuwa na majonzi wala karaha. Ni muda wako sasa kupata mtu aliyeko sahihi, aliye sahihi kwako katika maisha yako, kama ambavyo Hamisa Mobetto kampata mwanaume wake, akaweka pale akajitagi pale kwamba sehemu gani ambayo unaweza kupata mpenzi sahihi kama Hamisa Mobetto. Okay. Kwa sababu kwamba huyu dada ni kanenepa tu, au huyu dada ni kunenepa tu, au amenenepa hajaongeza shape, ukiangalia mikono utaelewa tu. Akaja akasema kivutio cha taifa, utafutiwe taksi yako, tulipie tukuone. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba tangazo zuri sana kuhusu Tigo. Mwingine pia akaja akasema naona utofauti, naona utofauti. Kwa sababu kwamba mwili wa nguo mnao jamani, mwili wa nguo mnao jamani. Yakaja akasema zingatia, bosi anakaa nyuma anapata raha, aendeshi gari mwenyewe. Kwa sababu kwamba wewe Hamisa, wewe nguo imekukaa jamani, kiuno mahala pake, ziwa peke yake, tumbo liko sehemu yake, ngozi nyororo haina mbambamba, imetulia. Yakaja akasema zigo la Kevi kama Kevin.
Yakaja akasema wife wa Kevin. Huyu akaja akasema kwa nguo kali za mtumba grade 1 Joe. Akatagi pale. Okay, sawa. Mwingine pia akaja akasema kwamba ladies and gentlemen, the queen herself. Mwingine pia akaja akasema mrembo, unapendeza kweli kweli. Mwingine akaja akasema huo na shape jamani, unaweza ukavaa wewe ukawa kituko. Mwingine pia akaja akasema kwamba kibanda cha M-Pesa. Huyu akaja akasema kwamba da, Mnyamwezi wangu, unatuwakilisha vyema sana. Anasema kwamba tushachoshwa na makelele za wa Iraki na wale wengine, kutwa wao kudai ndo wazuri. Anasema tuwakilishe mama la mama Hamisa Mobetto. Sasa huyu hapa anasema Hamisa Mobetto kama Mnyamwezi anawawakilisha vyema kweli kweli Wanyamwezi wenzake, kwa sababu wamechoshwa na wale watu ambao ni wa Iraki ambao wanasema kwamba wao ndo wazuri Tanzania nzima kila siku. Mwingine pia akaja akasema kwamba wengine wapi? Huyu akaja akasema wale wenye makomwe weupe wale nimewasahau tu. Huyu akaja akasema jamani, mimi ninachojua kila kabila kuna wazuri na wabaya, so wasijishaue sana. Kwa sababu kwamba Wairaki tumefanyaje tena jamani? Huyu akaja akasema na Kajala hawa wamejua kwamba Hamisa na Kajala Masanja wamejua kutuwakilisha vyema kanda ya Ziwa. Kwa sababu kwamba sasa huyo naye utamfananisha na hilo kabila unalolisema. Wao wako natural na huyo fake ndo unamfananisha kweli. So huyu hapa anasema kwamba Wairaki wako natural lakini Hamisa Mobetto ni fake fake. Kwa sababu kwamba wacha wewe, kwa hiyo unataka kusemaje labda? Anasema kwamba mimi nahisi umemfahamu Hamisa leo. Kwa sababu kwamba hata kukaa si mnaona anakaa kimalaika. Anasema kwamba hata kukaa si unaona anakaa kimalikia. Sio unarukia kwenye gari kama kuku kishingo.